Naam, karibu tena mtazamaji katika kipindi Afrika Mashariki ambapo tupo katika sehemu ya pili, na kwa sasa basi tuweze kuangazia mengi ambayo yapo katika swala kuu. Na swala kuu wikendi hii ambayo tunaangazia mengi kuhusiana na bajeti ya mataifa ambayo yameweza kusoma bajeti zao katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni taifa la Uganda, taifa la Rwanda na taifa la Tanzania. Je, kunani? Mwanahabari Rajab Hassan ambaye anatokea katika taifa la Tanzania aliweza kutuandalia taarifa hususan kutoka taifa la Tanzania na bajeti walioisoma.
Those against, nay. The ayes have it.
Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka wake wa fedha unaomalizika, kiasi cha zaidi ya dola za Marekani milioni 101 ziliidhinishwa. Na kwa mwaka mpya wa fedha 2017-2018 kiasi cha dola za Marekani milioni 110 zimeidhinishwa.
This has been an organic budget. It is a budget that has grown out of the aspirations of the assembly and the aspirations of the community and in consideration of the challenges of financing of the same.
Zaidi ya dola za Marekani milioni 60 itakuwa ni kwa ajili ya sekretarieti ya jumuiya. Kamati ya bonde la Ziwa Victoria imetengewa dola za Kimarekani milioni 11 na taasisi za uvuvi za Ziwa Victoria zitapata dola za Marekani milioni 2.4 na kiasi kinachosalia kitaboresha miradi muhimu ya jumuiya. Bajeti hii inakuja wakati Sudani Kusini inatambuliwa kama mwanachama, hivyo ipo sababu bajeti kupelekea jumuiya kukaza mkwiju.
Ile baraza ya mawaziri watafanya mpango na secretariat, ndio matumizi ambao iko kwa hiyo budget iendelee kulingana na ratiba ambayo imepangwa na bunge.
Nchi tano wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kawaida hutoa mgao wake katika bajeti, ila kwa kusuasua, huku Burundi ikidaiwa deni la karibia miaka 2, lakini Kenya imenawa mikono.
Of course, with the late remittances, Kenya, we have no apologies to make to anybody. We have done our 100% and we have always been on the number one. But I think I will not blame the other partner states. The economies of the region are slow.
Kusuasua kwa nchi wanachama katika kuchangia bajeti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kunatajwa kufubaza maendeleo ya jumuiya. Na wito unaotolewa hapa katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kwamba nchi wanachama ziondoe siasa na ziweke kipaumbele katika mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kupitisha bajeti ya mwaka mpya wa fedha 2017-2018 imekuwa kazi kubwa ya mwisho ya bunge la tatu lililomaliza muhula wake mwishoni mwa wiki hii, na siku ya Jumatatu ijayo ilitarajiwa wabunge wapya kuapishwa, lakini zoezi hilo halitokuwepo tena hadi hapo baadaye.
Tuko na shida, changamoto kidogo ametoka kutoka Kenya. Wale wa nchi nyingine ya East Africa wameshamaliza kufanya uchaguzi ya member ya Fourth Assembly, but Kenya bado hajafanya. Kwa hiyo tunaomba Kenya harakishe kufanya uchaguzi ya watu ambao wataongoza nchi hiyo kwa Fourth Assembly. Hatutaki kukua kwa shida kama ile imetokea kwa Second Assembly ambao wamechelewa kuanza mwezi kama 6 mzima. Kwa hiyo tutafanya pamoja na bunge la Kenya tuone namna tunaharakisha kuchagua wamemba wa bunge kutoka Kenya.
Bajeti ya milioni 11 imepita, bunge la tatu limeisha, mtangamano unaimarika. Sasa ni muda wa kuserebuka. Rajabu Hassan, Afrika Mashariki, KTN News, Arusha, Tanzania.
Na Kenya iliweza kusoma bajeti yake miezi miwili iliyopita, na kwa sasa mataifa mengine matatu yameweza kusoma bajeti yao kwa siku moja, lakini ada huwa ni kwamba mataifa yote manne huweza kusoma bajeti yao kwa pamoja. Na ni kipi ambacho tunaweza kujifunza kutokana na bajeti hii na kukua kwa uchumi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki? Sisili Wakesho yupo na mgeni wa siku, na kwa sasa basi nakupeleka kwake ili aweze kufanya mahojiano naye kuhusiana na masuala haya.
Naam, Francis Mtalaki, asante sana. Na bila shaka leo kwenye swala kuu Afrika Mashariki tunazungumzia bajeti. Kumbuka huu ni mwezi Juni ambapo tumeona bajeti ya mataifa kama vile Uganda, Tanzania na Rwanda ikisomwa. Ni wakati ambao ilifaa pia Kenya kusoma bajeti yake, lakini kufuatia matayarisho ya uchaguzi waziri akaweza kusoma bajeti ya Kenya mapema kidogo. Lakini tunataka kujua, je, imekuwa vipi pengine tukawa na uainisho huu wa bajeti ya mataifa haya ya Afrika Mashariki kusomwa kwa wakati mmoja. Na bila shaka kuchambua swala nzima la bajeti hii ya mataifa wanachama Afrika Mashariki, tuko na Mohamed Abdullahi kwenye studio ambaye atatueleza kikamilifu kuhusiana na swala nzima la bajeti ya mataifa haya ya Afrika Mashariki. Bwana Mohamed Abdullahi, karibu sana. Pengine tupate kujua ilikuwa vipi ama ni nini kilichochochea ikawa kwamba hivi mataifa ya Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania na Rwanda yanasoma bajeti yao kwa wakati mmoja. Hebu tueleze.
Naam, Cecilia, asante sana kwa kunialika katika kipindi chako hiki na nimefurahi kuwepo hapa. Nadhani hilo swali lako ni swali zuri sana na ninahitaji kidogo kukieleza kihistoria mambo yalivyokuwa hapa wakati wa uhuru na kabla ya uhuru. Kama unajua kwamba Kenya ilipata uhuru mwaka wa 63, Tanzania 61 na Uganda 64. Kabla ya hapo, wakati wa ukoloni, bajeti ilikuwa ikisomwa mara moja kabisa, kwa sababu nchi hizi zote zilikuwa chini ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Sio tu nchi tatu hizi za Afrika Mashariki, bali pia hata Aden kule Yemen. Na sisi sarafu yetu hapa ilikuwa inaitwa the East African Currency Board and Aden. Unaona, ndio maana ulikuwa ukiona herufi za Kiarabu zimeandikwa katika noti za zamani. Kwa hiyo bajeti wakati wa ukoloni ilikuwa ikisoma mara moja, na ilikuwa inajulikana kwamba inasoma mara moja. Baadaye katika nchi za Afrika Mashariki, baada ya kupata uhuru, na kama unavyoelewa tulitanguliana, Tanzania ndio iliyotangulia, ilikuwa lazima kwamba bajeti isome mara moja, kwa sababu hizi nchi kiuchumi zilikuwa bado zimeshikana, ingawaje ilikuwa mgawanyiko umeanza, utaifa ulikuwa umeanza, na kwamba kila nchi sasa ilianza kuwa na bajeti yake. Umeelewa? Sasa lakini bado ule uhusiano upo na ile mipaka ipo. Kuna makabila mengi sana ambayo yamegawanyika katika nchi hii. Ukiangalia sehemu za Western, kama wale ndugu zetu wa Western, wale Waluhya, wengi zaidi wako Uganda kuliko pengine Kenya. Wakati mmoja walikuwa namna hiyo. Kenya pia wako wengi, wamegawanya nusu. Masai wako hivyo hivyo. Mipaka yetu iko namna hiyo, na uhusiano kati ya watu umekuwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa mfano, ukiongeza bei katika nchi moja, watu wanaweza kuja kufaidi kufanya kazi ya magendo kwenda upande ule mwingine. Ndio maana wakaamua, nafikiri hii ndio sababu moja ilikuwa ikifanyika kwamba budget isome mara moja, ili walanguzi wale wafanyabiashara ambao wanataka kufaidi kutokana na hizi bajeti ambazo zinasoma katika sehemu kwa tofauti tofauti hivyo. Licha ya kwamba kama unavyoelewa mwaka huu bajeti ya Kenya ilisoma mapema kwa udhuru kwamba uchaguzi ndio umelazimisha uchaguzi, kwa kuwa utafanyika mwezi wa Agosti, wakaona kwamba watangulize mambo ya bajeti kulipa mambo mbalimbali.
Naam, Mohamed, kuna pia hili swala la mgao wa bajeti yenyewe. Kwa mfano tunapoangalia Kenya tunaona kwamba mgao mkubwa unaendea kama hizi tume, bodi mbalimbali, mawizara zinatengewa kiwango kikubwa sana cha bajeti yenyewe. Sijui kama kwa mtazamo wako unaona mataifa haya ya Afrika Mashariki yanamuhesabu kikamilifu mwananchi wa kawaida au yeye hafaidiki kwa vyovyote vile. Sijui waonaje?
Swali hilo ni swali zuri sana Cecilia, na nitakwambia kwa nini swali zuri. Ni jambo moja ambalo hatuliangazii sana, hatulitazami. Hasa katika nchi hii ya Kenya. Shida kubwa iliyoko, mimi kwa maoni yangu, na nadhani maoni ya marafiki zangu kadha wa kadha, na ni swali la kisiasa la kimsingi, ni kwamba watawala wetu ndio hutumia bajeti yetu, viongozi wetu ndio hutumia bajeti yetu, tume zetu ndio hutumia bajeti ya nchi hii sehemu kubwa kabisa. Na ni pengo kubwa sana kwamba badala ya kuhudumia wananchi, na unaweza kuangalia, badala ya kuhudumia wananchi ni kwamba wanajihudumia wenyewe, kwamba mwanasiasa ni mtu wa kawaida hivi hivi, anaingia bungeni anakuwa tajiri, na mshahara unaopokea ni mshahara mkubwa zaidi kuliko mishahara inayopokea hata katika nchi zile zinazosema nchi zilizoendelea. Kwa hiyo kwanza kabisa ni kwamba wale watu walioelimika, wawe majaji, wawe madaktari, wawe mainjinia, hao ndio wanapata mishahara mikubwa. Wanasema sisi tumeelimika. Ni kweli wameelimika, Lakini ni lile pengo linalotokea ni kubwa sana, kwa sababu hii haitokei katika nchi zilizoendelea. Katika nchi zilizoendelea kama Uingereza hivi ambapo naifahamu sana, utakuta kwamba watu wenye ujuzi mbalimbali, pengo sio kubwa namna hiyo, lakini hapa pengo linakuwa kubwa. Na kuna tatizo lingine ambalo sasa hata limeingizwa katika katiba ambalo ni tatizo kubwa kabisa. Tunazo tume nyingi sana katika nchi hii, na hizo tume katika nchi nyingine, vile tunavyoelewa, hizi tume zinaenda watu volunteers, watu waliojitolea ndio wanatumika katika hizo tume. Sasa angalia tume ya uchaguzi, angalia bajeti yake, hata haingii kichwani bwana. Unasikia Cecilia? Mimi bosi wangu nilipokuwa BBC, baadaye ndiye akawa mkubwa wa tume ya uchaguzi ya Uingereza. Haya shamra shamra hizi ninazoona hazikuwepo huko, kama unaelewa, walifanya uchaguzi kwa muda mfupi kabisa. Kwa hiyo sasa imekuwa kwamba watu wanasema hivi kwamba tusipopewa mishahara mikubwa sisi tutakuwa wezi. Hii ndio filosofia iliyopo. Sisi sasa imekuwa kwamba wanavyosema Waingereza top heavy, yani kwamba wale viongozi wetu, wale watu ambao institutions zile zilizopo zimekuwa nzito sana kwa mwananchi. Hata mahakama imekuwa too much. Kila institution ambayo iko katika nchi hii ni nzito sana kwa nchi hii, inaumiza, inadidimiza. Wanapokea mishahara ambayo haingii kichwani, mishahara ambayo hailipwi hata katika nchi za na ukiwauliza kusema hivi kwamba tukiwa tunaongea ongea, mbona wewe bana usipokee mshahara wa kawaida? Anasema hivi kwamba hapana, mimi nisipopokea mshahara wa kawaida nitakuwa na ufisadi, nitaanza kuiba. Sasa hii ndio udhuru wao. Kwa hiyo tuna tatizo, na mengine yako sasa katiba haiwezi hata kubadilishwa. Kuna tatizo kubwa sana. Akiwatania mawaziri wake Rais Nyerere, walikuwa katika uwanja wa ndege Dar es Salaam, wanapokea mgeni kutoka nchi za nje, shingo ndio zimekuwa kubwa namna hiyo, vitambi vimekuwa namna hiyo. Nyerere akaambia, ala jamani, kumbe mkoloni alikuwa mtu mbaya sana. Kumbe tulikuwa tuna vitambi hivi na shingo hizi kubwa kubwa. Lakini alikuwa akiwatania kwa upande wengine, anawaambia hivi kwamba nyinyi mmeiba. Hii ndio shida iliyoko Cecilia, kwamba tunayo kwa sasa. Hata hizi bajeti zinaposomwa, wewe ukiangalia bajeti, ile pesa zinazofikia raia wa kawaida ni pesa ndogo ukiangalia kwa mtu wa raia wa kawaida, na hii inataka mabadiliko ya kishujaa ya kirais. Watu wamekuwa na tabia ni kwa kawaida kwamba mimi ni jaji nipate hii, mimi ni engineer nipate hii. Engineer hawapati sana.
Kwenye bajeti ya mwaka huu, mwaka 2017-18, tuliona kwamba taifa la Kenya lilimfinya sana yule mwananchi ama mashirika ya kucheza kamari yakatozwa hadi asilimia 50 ya kiwango ambacho wanapata ama ile faida wanayopata. Sijui kwamba waona haya mataifa mengine ni vizuri yakiiga huo mfano, hilo ni jambo la busara kulingana na wewe?
Nafikiri kwamba kamari si kitu cha heshima na sio kitu cha faida. Watu wengi wanaoingia katika mchezo wa kamari ni watu ambao ni kama wagonjwa. Watu wengine wanasema ni kwamba ni watu wana addiction, na kwa kuwa ni watu wagonjwa, nafikiri si kitu ambacho kipewe umuhimu sana. Na hawa watu wanaofanya kazi ya kamari na kazi ya sigara, kazi ya pombe, si watu ambao wanaweza kusifika kwamba ni watu wa heshima, wanafanya biashara ya heshima. Kuna biashara za aina mbalimbali. Huwezi kumlinganisha na mkulima ambaye anatoa maziwa na yule mtu ambaye anauza bia. Ni watu wawili tofauti. Mmoja huyu ni anatoa kitu cha manufaa na huyu mwingine anatoa kitu ambacho tunajua ni nini mwisho wake. Ni kama ndoa na kutokuwa na ndoa.
Vile vile tumeona kwamba malalamiko yamekuwa kwamba kama miundombinu inatengewa kiwango kikubwa cha bajeti ikilinganishwa na vitu muhimu kama vile kilimo. Alafu tukaona kwamba nchini Kenya serikali iliamua kuondoa ushuru kwa bei ya vyakula, lakini licha ya hiyo bei imezidi kwenda juu na hata ikalazimu serikali yenyewe kuingilia kati na kujaribu kuweka vile vizingiti kwenye bei, ikaweka unga kwa mfano kwa shilingi 90. Sijui kama waona hali hii itamsaidia mwana Afrika Mashariki sana sana, ama ni hali tu ambayo iko kwa muda na huenda hata mwananchi akaendelea kuumia. Sijui waonaje?
Price control imekuwepo kwa muda mrefu sana. Zamani kulikuwa na kitu kinaitwa udhibiti wa bei.
Imekuwepo hiyo na imefanyika hivyo kutokana na tuseme hivi ulafi wa wafanyabiashara kuongeza sana bidhaa. Kwa hiyo serikali, vitu vya kawaida ambavyo wananchi wanatumia kama vile vyakula vile vya kawaida kama ugali hivi, mikate, maziwa, pamekuwepo na control. Na kwa sasa wamesema serikali kwamba hakuna ushuru katika hiyo. Sijui kama wanaweza kuendelea nayo, lakini ni jambo zuri la kusaidia raia. Nadhani hoja kubwa ambayo iko ni kwamba usipofanya hivyo, wafanyabiashara na walanguzi wataongeza bei maradufu au zaidi na kuwa finya sana raia wa kawaida. Lakini kitu kinachoweza kupunguza kabisa, kuna kitu katika uchumi ambapo ngoja mimi sikusomea, kuna wanasema demand and supply. Tuseme hivi kwamba kama tunatoa chakula cha kutosha, bei itapungua, kwa sababu tutaweza kukidhi ile haja ya raia wengi na bado tukawa na masalia, mabaki ya chakula. Nadhani kilicho muhimu zaidi, na hii nchi hii kama Kenya hii imekuwa nchi sio kwamba ilikuwa ikijilisha, lakini ilikuwa ikilisha hata nchi nyingine. Kwa hiyo nadhani jambo zuri zaidi ni kuwekeza mali zaidi, invest zaidi katika ukulima na kuona kwamba nchi hii inaweza kujitokeza. Kulikuwa na wakati mmoja kulitokea njaa Tanzania, tulikuwa hapa hapa Kenya, na wakati huo ilikuwa wakati ule wa Ronald Reagan, alikuwa rais wa Marekani. Akasema hao jamaa wanalalamika kwamba wana shida wa Tanzania. Alikuwa azungumzii Kenya, kulikuwa na tatizo kule Kenya. Akasema wanipe tu, waniruhusu niwalete wakulima 6 kutoka Texas, Tanzania itakula. Kwa hiyo tuna matatizo yetu hapa, tuna tume nyingi.
Mohamed Abdullahi, nashukuru sana kwa uchanganuzi wako huo. Naam. Kwa hivyo Francis Mtalaki, ni hayo tu kwa sasa. Bila shaka mazungumzo ya kina kuhusiana na bajeti hiyo ya Afrika Mashariki. Mimi sina la ziada na kurudisha kwako.
Naam, kwa taarifa hiyo mtazamaji, basi ndio nafunga sehemu ya pili ambapo tumekuwa tukifahamisha mengi kuhusiana na bajeti ya mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nikirudi basi nitakuwa nikupasha mengi katika sehemu ya Maisha Afrika na taarifa zaidi.